Kwamba tunatamani kuwa na mbunge ambaye yupo kwenye jamii ile ile. Sikuwa na maana kwamba ambao wanaishi nje ya Kahama hawastahili kuwa wabunge. Hapana. Lakini nilitamani kuonja ladha tofauti, kwamba tuwe na mtu ambaye anatoka majengo, anaishi majengo.
Mzawa.
Kila mmoja ni mzawa hapa. Hata yule aliyepo Dar es Salaam amezaliwa Kahama, lakini akaenda kufanya maisha yake Dar es Salaam.
Ni mzawa.
Mimi nikatamani kama ni kutoka Lianzungu kule atoke mtu awe mbunge wa hapa Kahama. Maana yake akiwa anatoka Lianzungu kufika mjini apite kwenye yale maji mengi yale yanayozagaaga, na mwisho wa siku aone adha ya kuishi Kahama, aone adha ya kuishi Lianzungu, lakini wakati huo ana mamlaka ya kiwakilishi kwa maana ya kuwawakilisha watu wa Kahama mjengoni kule bungeni. Akiwa kule bungeni atazungumza kile anachokiona na kukiishi. Yes, ndugu zetu waliozaliwa Kahama wakaenda kufanya shughuli zao mikoa mingine wanastahili sana pia kutuongoza. Lakini hamu yangu ilikuwa ni kupata yule anayetoka kama ni ufugajini, tukutane naye barabarani. Yeye anatoka kwake amekunja suruali anakuja mjini, na mimi natoka nyumbani kwangu nimebeba suruali begani, nimebakiza pensili niavuke maji. Hii ndiyo ilikuwa lengo la mimi kusema tunataka mbunge Mwananzengo. Sasa wakati hiyo inaenda, sijui kama naruhusiwa kumtaja mtu mwingine hapa, maana ndio alosababisha kwa dhati kabisa kuanza kuitwa Mwananzengo.
Tuambie kwanza ukiwa kwenye jimbo gani wakati huo?
Aha, nikiwa kwenye jimbo la Kahama.
Okay, jimbo la Kahama.
Yes, nikiwa kwenye jimbo la Kahama, na hii ilikuwa ni wakati tunaelekea uchaguzi 2015.
Okay. Wa 2015. Wakati huo kiongozi alikuwa nani jimboni?
Wakati huo kiongozi jimboni alikuwa ni Mheshimiwa Daudi Lembeli.
Okay.
Yeah, alikuwa ni Mheshimiwa Daudi Lembeli kupitia Chama cha Mapinduzi. Ingawa wakati huo huo alitoka Chama cha Mapinduzi na kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Okay.
Yeah.
Wakati tunakuja na huo uhitaji ama tuseme kampeni fulani kwamba tunahitaji mbunge Mwananzengo, ulikuwa umelenga kwa kutazama vyama vyote ama ulikuwa umelenga kutazama chama kimoja?
Kiongozi Mwananzengo. Chama kimoja.
Hapana. Mimi nilikuwa nimelenga kwa kutazama vyama vyote kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mgombea anatakiwa kutokana na chama cha siasa. Na nilichokuwa nakitazama sio chama fulani, nilikuwa ninatazama kiongozi anayetokana na mazingira, anayeishi ladha ama adha ya mazingira hayo.
Kwani kiongozi akitoka sehemu nyingine na akaja kuongoza kuna ubaya wowote? Si ni kikubwa ni maendeleo na shida zitatuliwe, kama ambavyo tunaona hata kwenye baraza la mawaziri. Wakati mwingine tunaletewa waziri ambaye anakuja anawasilishiwa tu kwamba kwenye eneo letu tuna shida 1 2 3.
Yeah.
Ya, ni sahihi sana unachokisema Rusi. Anayetoka nje ya eneo husika ni kiongozi bora sana pia. Anaweza kafanya kile ambacho wananchi wanakitamani. Lakini hii ni shauku yangu ilikuwa. Inawezekana kuna watu hapa hapa Kahama wanaishi maeneo mazuri sana ambayo hayana adha zingine hasa wakati wa masika. Inawezekana kuna watu hapa hapa Kahama wanaishi maeneo ambayo ili atoke nyumbani kwake kufika barabara ambayo inampa nafuu lazima ashikilie viatu. Sasa yule ambaye ametoka Kahama akaenda kuishi let's say Dar es Salaam, Arusha, kuna mambo anasimuliwa hayaishi. Na hii ndio ilikuwa concept yangu.
Okay.
Yeah.
Huyo Mwananzengo mlimpata? Ambaye ulimtamani kwamba tupate kiongozi Mwananzengo. Mlimpata kwenye uchaguzi huo?
Hapana.
Hamkumpata.
Tulipata watu waliozaliwa Kahama wakaenda kuishi kwingine.
Okay.
Na kwa sababu wananchi wa Kahama ndio waliona wanafaa kuwaongoza, basi walichukuliwa hao. Na sijabedha, nilikubaliana na wanakahama ambao wao waliona it's a right time kwenda na mtu fulani kwa wakati huu.
Okay.
Yeah.
Ametoa kile ambacho walimwamini kwa mtazamo wako wa jicho la kinzengo sasa na namna ambavyo umekuwa ukitafakari mambo.
Mimi kwa mtazamo wangu inawezekana zipo asilimia alizozitoa, lakini pia inawezekana yapo mambo ambayo hajafikiwa kulingana na mtazamo wangu.
Okay.
Kwa sababu ukizungumzia Kahama kwa maana ya jimbo la uchaguzi, kuna kata 20. Zipo kata za mjini zinazotengeneza sura ya mji, zipo kata za mjini ambazo ni invisible, hazionekani kwa haraka, lakini zipo kata za vijijini kwa maana ya pembezoni mwa mji. Kwa hiyo mahitaji ya hizi kata yanatofautiana. Ukizungumza kata ya Kahama mjini, mahitaji yake ni tofauti na kata ya Yenze. Nadhani inaitwa Yenze. Mahitaji ni tofauti sana. Ukizungumza kata ya Majengo, mahitaji yake yanaweza yakawa tofauti kabisa na kata ya Nyihogo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo kuna vitu ambavyo vinaenda kulingana na uhitaji. Kata ya Nyihogo inahitaji vitu vichache sana, na bahati nzuri kata hii iko kwenye sura ya mji. Maana yake kila kiongozi wa Kahama anaitazama kata ya Nyihogo kwa sababu ndio inayotengeneza sura ya mji. Kila kiongozi wa Kahama anaitazama kata ya Nyasubi kwa sababu inatengeneza sura ya mji. Lakini kuna wakati kuna ugumu kuitazama kata ya Marunga kwa sababu haipo kwenye sura ya mji.
Okay.
Sasa kuyafikia mahitaji ya hizi kata, kuna kata itafanyiwa kwa asilimia 30, kuna nyingine itafanyiwa kwa asilimia 75 kulingana na mahitaji na muonekano wa mji ulivyo.
Okay.
Yes.
Sawa, sisi tutaendelea kupose kizalendo na ndugu yetu Philemon Matondo ambaye ni mwananzengo maarufu kwa jina hilo kupitia 0676915955. Sisi tumekuuliza swali wewe Mtanzania, tuambie kiongozi bora kwako ni yupi? Sifa za kiongozi bora ambaye unatamani kumuona akishika kwenye madaraka ni zipi? Tuambie Mtanzania mwenzetu, lakini pia tutapata uelewa kutoka kwa ndugu yetu mwananzengo hapa, atuambie kwa fikra ambazo yuko nazo ni namna gani kiongozi bora anatakiwa kuwa. Hiyo ilikuwa ni mtazamo wako Matondo, bwana mwananzengo, kwenye kuleta kuja na hii falsafa ya kwamba tunahitaji mwananzengo mzao ambaye anatoka eneo la Nzengo, si ndio, katika uongozi.
Ndio. Yes. Ndio.
Tukiachana na haya yote, umeona namna ambavyo ulianza kampeni yako hii na wananchi pengine wakawa wamekuelewa kwa kiasi kikubwa ama kwa kiasi kidogo, ni vile utatuambia wewe hapo baadaye, lakini tupate tafasiri halisi. Tuelekea kwenye chaguzi sasa hivi.
Ndio.
Umekuwa na jicho pana ama umekuwa na fikra pana za kutazama uongozi na masuala mazima ya uwajibikaji. Mwananzengo ambaye anakusikiliza pia mwananzengo mwenzako sasa hivi.
Ndio.
Serikali za mitaa mwaka huu, vijiji, vitongoji, mwakani uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na nafasi ya rais.
Ndio.
Ili mwananzengo huyu ambaye anakusikiliza mtambue kiongozi bora ni hicho kimoja tu, kwamba awe ni mwananzengo, ametoka eneo hilo, anajua machungu yenu, mnaweza kuvuka naye kwenye majaruba akiwa amebeba suruali juu na viatu vyake amevibeba begani. Ama sifa zingine ni zipi ambazo zinamtambulisha huyu ni kiongozi bora ambaye anahitajika kwenye jamii?
Kwangu mimi sifa ya kuwa mwananzengo sio sifa pekee ya kuwa kiongozi bora. Na ndio maana nikasema ile ilikuwa ni mtazamo wangu. Lakini anaweza kapatikana kiongozi bora hata kutoka nje ya nzengo hiyo, nje ya jimbo hilo, nje ya kata hiyo, akaja na akawa kiongozi bora. Lakini muhimu tutambue haya yafuatayo. Ni nani tunamchagua? Anao utashi wa kutuongoza? Anao dhamira ya kweli? Je, kile tunachokitazama kwa nje anaweza kakitoa kwa asilimia ngapi kuja kwetu? Kwa sababu unaweza ukamtazama mtu kama kiongozi bora kwa sababu mmekutana kwenye vijiwe, amezungumza vizuri, kwa sababu mmekutana kanisani, msikitini, ni mtu anayeonesha kuwa kiongozi. Lakini linapofika swala la yeye sasa kutekeleza ama kutoa kile ambacho anatakiwa kukitoa kwa jamii, akakitoa kwa asilimia 20 tu. Kwa namna hiyo, huyu sio kiongozi bora. Wiki kadhaa zilizopita niliandika juu ya kiongozi bora ni yupi pia.
Na nikashauri wananzengo wenzangu tufanye nini. Bado niliendelea na msimamo wangu. Kama ni level ya mtaa, sisi ndo tunaishi mtaani.
Ndio.
Sisi ndo tunajuana. Ninajua Kanyefu yuko hivi. Tunafanya uchambuzi sisi kutoka kwenye level ya Nzengo, kwenye level ya nyumba 10 zile, kwa sababu tunakuwa tunajuana tabia. Fulani anao utashi wa kiongozi, anaweza kutuongoza, na huyu tunaweza tukamkabidhi mahitaji yetu akayafikisha kwa namna ambavyo tunatamani. Kiongozi bora ni yule ambaye anaiona jamii kama sehemu yake mwenyewe. Anaiona jamii anayoongoza kama familia yake mwenyewe. Anaiona jamii anayoongoza kama ndugu zake mwenyewe. Bahati nzuri sisi tunatoka kwenye familia ambazo zinaamini katika koo. Hata ukisimuliwa mtoto wa binamu yake na mama yako, yani mtoto wa binamu yake na mama yako, unaambiwa huyo ni ndugu yako. Maana yake ufili kama ndugu yako, na ukikutana naye umtendee kama ndugu yako. Na ndivyo tunavyopaswa kuwa na kiongozi anayetamani kuwatendea watu ambao wanawaongoza kama watoto wake, kama ndugu zake, kama ukoo wake. Kiongozi wa namna hii atafanya kutoka moyoni mwake kuipelekea jamii anayoongoza. Tofauti na hivyo, siasa ishakuwa pia biashara. Mtaleta mfanyabiashara?
Ajira hiyo bana.
Yes. Mtaleta mfanyabiashara wa siasa ambaye yeye matamanio yake ni kuwa anatamani kuwa mwenyekiti wa mtaa, kwa sababu bado kuna eneo ambalo lina viwanja vingi vya kugawa. Anatamani kuwa diwani kwa sababu kuna eneo ambalo bado lina barabara nyingi hazijakwanguliwa. Akishaingia kula anaenda kuwa mkandarasi mwenyewe. Huyo anakuja kufanya biashara.
Anajitengenezea mazingira ya kupata tenda.
Ndio. Sasa tunatamani mtu ambaye kama kuna barabara korofi na hakuna bajeti, tukalime naye, atuongoze kwenda kulima hiyo barabara, atuongoze kwenda kufyatua tofali kwa ajili ya watoto wetu wa nasari ama wa shule ya msingi kama eneo letu liko mbali na huduma za elimu. Tunatamani atuambie eneo fulani tumepima yanakaonekana maji yapo pale, tukachimbe kisima. Kama ni kuvaa truck, kama ni kuvaa pensi, avae pensi tukazame kuchimba naye. Huu ndio kiongozi tunayemhitaji wananzengo sisi.
Okay.
Yeah.
Hiyo tu inatosha. Uwajibikaji wake kwenye jamii moja kwa moja inatosha. Sifa ziada pengine kuna wengine wanazungumza Mwananzengo, nikukatishe kidogo.
Ndio.
Kuna wengine wanazungumza anasema kiongozi bora tunamtaka yule ambaye ana elimu, ana madegree kichwani. Sisi ndo tunaamini kuna watu wana hizo taswira, japokuwa tunaona kuna wabunge kama kina Msukuma walikubali kusema wao bana mimi ni darasa la 7, lakini wanaongoza watu.
Tusiongozwe na mtu ambaye ameishia darasa la 7.
Kuna mwingine anasema ili awe kiongozi bora ni yule mtu ambaye anakuwa na pesa, ana mali.
Kwangu mimi degree ama elimu yoyote ile ni added advantage kwenye uongozi. Lakini kitu cha kwanza kwenye kuongoza ni utashi, uwajibikaji, kuamini unachokifanya kwa jamii ni kama kile ambacho ungekifanya nyumbani kwako. Pesa kwenye uongozi ni added advantage. Ni added advantage kwa sababu pesa yako inatufanya tukupatie tu uongozi, lakini pesa yako inabaki kuwa ya familia yako, sio ya jamii yetu, sio ya kata yetu, sio ya mtaa wetu, sio ya jimbo letu. Ni pesa ya familia yako. Lakini kwa nature ya siasa za sasa, watu wanatafuta uongozi. Moja, lazima ajihakikishie anayo fedha ya kutosha, kwa sababu ndivyo Watanzania sasa ambapo nako tumefika. Anakuja kuomba kura, ana nini? Yes, anacho cha kukupa, na ukweli sio kikubwa kiasi hicho. Unaweza ukapewa 20,000. Then Ukamchagua kuwa mwenyekiti wa mtaa wako kwa miaka 5. Maana yake kila mwaka wako umeuza kwa shilingi 4,000.
20,000. Tena 4,000, of course 4,000.
Sasa ina msaada wote? Haina msaada wote. Ndio maana nikasema kiongozi, sifa ya kiongozi ya kwanza awe na utashi na uwajibikaji kwa jamii yake. Hakuna kitu utakifanya pia bila bajeti. Hili wala hata siwezi nikakwepa sana. Kwa sababu ili uichukue fomu inahitaji kulipiwa, hata kama ni shilingi 1,000, si fedha hii.
Ndio.
Ili utoke point A kwenda point C unahitaji usafiri. Maana yake kama ni bodaboda lazima umlipe.
Mwananzengo, najua na vitu vingi sana. PoseKizalendo hapo, bado tuko hapa. Ujumbe wako mfupi tutakuja kusoma hapo baadaye. Hii ni 88.7 Gold FM. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alichukua nchi katikati ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Na ukijaribu kupima, kila mtu anapima kwa fikra zake. Kwa mama aliweza kuimudu nchi, kachukua kwenye wakati ambao sio rahisi kutuliza amani ya nchi ikanyooka sababu ya fikra tofauti tofauti tuko nazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tuko na mbunge ambaye vile vile alichukua jimbo kwa ukanda yetu ya Ziwa mkoa wa Shinyanga katikati ya uongozi vile vile.
Ndio.
Na watu wakasema vile vile kwamba ni ngumu sana kuchukua jimbo na ukalimudu, ukafanya vile ambavyo inatakiwa.
Ndio. Ndio.
Nataka unipe mizani ya uwajibikaji kwa tafasiri kwa jicho lako la utambuzi wa mambo na ufuatiliaji wa mambo.
Kwanza niseme hawa watu wawili walioniambia ni kati ya watu ambao wamepitia magumu kweli kweli. Moja, unaichukua familia ambayo imefiwa, unatakiwa kuwa mfariji wake. Cha kwanza hicho. Ni kweli tumefiwa, hata mimi ni mfiwa kama ninyi, lakini kuna maisha tunayotakiwa kuendelea nayo kwa sababu sisi tumebaki. Baba yetu amefariki, hatuwezi tukajiua. Tunachotakiwa kuangalia mashamba aliyoyaacha baba yana hali gani. Alianza kulima, tunapaswa kuendelea kuyalima, kuendeleza kile kilimo. Kama baba yetu alikuwa analima, malengo yake ya kwanza ni kulima eka 5. Moja, lazima tuzilime kwanza zile eka 5. Alafu tukishazikamilisha tunaambizana tuna haja ya kuongeza eka nyingine ili ziwe eka 6. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichukua nchi ambayo moja imepata tu ambalo ilikuwa haijawahi kulipata. Nchi yetu toka kuwepo kwake na watu wake, awe ni mtu alokuwa na umri wa miaka 200, awe ni mtu alokuwa na umri wa miezi 6, hakuna alokuwa anajua, hakuna alowahi ku experience, hakuna hata mmoja. Watanzania wote walikuwa ni wanafunzi wa kufiwa na rais aliyeko madarakani. Makamu wa rais wa wakati huo, kwa maana ya Mama Samia Suluhu Hassan, naye alikuwa hajui, pamoja na kuwa makamu wa rais, lakini alikuwa hajui, alikuwa hajawahi kuonja kwa kuona ama kusikia rais aliyeko madarakani amefariki. Chukua picha, yeye ndio anatakiwa kubeba huo mzigo kwa wakati huo. Kwa wakati huo uliitwa mzigo kwa sababu ni kulikuwa na majonzi makubwa, unatakiwa utafute utulivu wa nchi. Ilikuwa ni hali ngumu kweli kweli. Lakini mama alifanya katika kipindi hicho cha kuambia Watanzania tumefiwa, tunalia, lakini upo wakati tunapaswa kunyamaza na kuendelea kufanya yale ambayo baba yetu alikuwa ameyaanzisha. Baada ya Watanzania kunyamaza, mama akaja na mpango kazi wa kuendeleza kazi ambazo zilikuwa zimeasisiwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kazifanya kazi zile kwa weledi, kwa mapenzi makubwa sana kwa Watanzania, akiwa anajua yeye ndio mfariji wao katika lile ambalo lilitokea. Na hadi leo mama anafanya, anafanya, anafanya kweli kweli. Kuhusu jimbo la Ushetu nadhani umeuliza hilo pia, kwa sababu scenario iliyoipata Tanzania ndio kile ambacho kilipatikana kwa Ushetu.
Yeah, sure.
Hayati, sijui ni lugha sahihi kuitumia kwake, sijui sana Kiswahili katika hili. Ama marehemu Elias Kwandikwa baada ya kufariki, utaratibu wa tume yetu ya uchaguzi ni baada ya muda fulani inapaswa kutangaza uchaguzi wa kujaza nafasi ile iliyoachwa wazi.
Iwe kwa kifo kama vile ama mtu kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge kwa namna nyingine yoyote ile. Ilivyotangazwa nafasi hiyo, mmoja wa wale waliojitokeza kuiomba kupitia Chama cha Mapinduzi ni Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani. Bahati nzuri, wajumbe na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla walimwamini kumpa bendera yao kwenda kupeperusha katika uchaguzi huo mdogo. Wana Ushetu wakamtuma. Walimtuma wakiwa wanamwambia, sisi ni wafiwa, tunalia, tunatamani utufute machozi. Kwa mtazamo wa kwangu, baada ya yeye sasa kuingia akiwa anajua nimelisi familia iliyofiwa, kuna wakati watoto waliofiwa na baba yao ukiwafokea hata katika kweli, atasema huyu anatunyanyasa kwa sababu baba yetu hayupo.
Hayupo.
Ukiwanunulia uniform za shule, watasema pamoja na kwamba ametununulia uniform, lakini angekuwepo baba yetu pengine tungepata zaidi ya hapa. Ni kazi ngumu sana kuiongoza familia namna hiyo, kwa sababu kila utakachokifanya wanachokumbuka cha kwanza ni yule alokuwepo mwanzo, halafu ndo wanakuja kulinganisha na wewe. Emmanuel Peter Cherehani akaendelea kuifanya ile kazi kama mfariji wa Wanaushetu, kama mtu ambaye anajua anaongoza familia namna gani. Kapita mle mle kwenye mipango ambayo ilikuwa imeanzishwa na mtangulizi wake, kaifanya, lakini ili aongeze sasa na watu hawa wafute machozi, wamshukuru Mungu. Unajua kuna ile mtu unamshukuru Mungu, yes tumefiwa, lakini Mwenyezi Mungu hajatuacha.
Hajatuacha.
Ili wana Ushetu wamshukuru Mungu, Cherehani kafanya na kuanzisha vingine kuendelea kuwafanya wana Ushetu waone mpango wa Mungu ulimchukua kuandikwa, lakini mpango wa Mungu ukamleta Cherehani ili tusiaibike. Kwangu namtazama Mheshimiwa Cherehani kama mfariji sahihi wa wana Ushetu. Mfariji sahihi kwa sababu amefanya vingi brother. Lakini tunasema haya kwa kufanya comparison.
Yeah.
Tunafanya comparison ya kile kilichokuwepo, kilichokuwa kinaendelea, kilikamilishwa kwa kiwango gani, kiliendelezwa kwa kiwango gani, hata kama kijakamilika, lakini kiliendelezwa kwa kiwango gani. Baada ya hivi vilivyokuwepo, kuna nini kingine ambacho kinafanywa na huyu mtu? Ukishaviona hivi anavyovifanya, ndipo unaposema Ushetu walilia lakini wanafutwa machozi yao. Kwa mfano, kuna mradi juzi hapo umesainiwa, mradi mkubwa kabisa wa maji kutoka Ziwa Victoria. Inawezekana tukizungumza hivi ni rahisi sana, ama tukaona ni mipango iliyokuwepo, ni mipango endelevu. Yes,
Zaidi ya B40 na kitu 44 I think.
mimi ninakubaliana kwamba ni mipango endelevu, lakini jiulize hili hapa swali. Maji ya Ziwa Victoria yameingia mwaka gani Kahama? Ni zaidi ya miaka 19 iliyopita. Mwanza kuja Kahama kwa barabara ya kawaida kuna kilomita zaidi ya 250. Lakini kutoka Kahama kwenda Ushetu, tufanye pale makao makuu ya halmashauri hiyo Nyamirangano pale, kuna kilomita kama 50 tu. Hwai miaka 19.
Na maji yalikuwa yako Kahama hapo.
Na maji yalikuwepo hapa Kahama. Yes, wakati huo jimbo lilikuwa linaitwa moja, wakati yanakuja maji haya. Lakini baadaye jimbo likagawanywa. Mbunge aliyokuwepo amefanya kazi miaka 5 ya kwanza na mwaka mmoja na kitu au miwili kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua. Inawezekana mimi ni ile labda pengine kumfuatilia. Lakini habari ya maji ya Ziwa Victoria kwenda Ushetu tena ulo namba 5 kule imekuja kwa Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani. Kuna haja ya kutoka kumpongeza? Kwa Kwangu mimi sioni haja ya kutokufanya hivyo.
Niliona maandiko yako mengi mengi nayafuatilia na yatazama kwenye Facebook na kadhalika, na juzi pia nikaona andiko hili vile vile umeliandika kuitazama Ushetu kwa mapana zaidi.
Ndio.
Na hiki ndicho ambacho kilikufanya utazame kwa mapana hayo ndani ya miaka yake miwili na miezi kama 8 10 hivi, sidhani kama mitatu imeshakamilika. Ndio ambayo ilikusukuma kuandika hayo.
Ya, ndio ilionisukuma kufanya hivyo kwa sababu